Shilingi bilioni 40 ndizo zinadaiwa taasisi mbalimbali ambazo kwa kweli zinakwamisha hatua mbalimbali za kufanya kazi kama wizara na kama taasisi zilizoko ndani ya Wizara ya Maji. Lakini ninyi pia mnadaiwa bilioni 8.7 kwa ajili ya madeni ya umeme. Ni kweli hii ni changamoto kubwa. Tunajua maji ni uhai, lakini haya maji yanayowahudumia hawataki kulipa bili. Maana yake hawataki uhai wao. Ninajua niko kwenye mtego mkubwa kwamba kama TANESCO niliwaambia wakate maji, wakate umeme. Nataka nikueleze waziri, na mimi I'm always very open. Mtu asipolipa bili, iwe taasisi yoyote, hata kama ni Ikulu kwangu, ninarudia kusema kata. Kwa sababu tumezoea kudekezana. Tumezoea kudekezana. Kwenye mawizara haya nafahamu fedha za OC zinaenda na hata fedha za bajeti wanazo, lakini wanapopelekewa swala la kulipia bili ya maji linakuwa ni subsidiary. Unamkuta na safari ya kwenda Ulaya, anaenda kwanza safari. Unakuta kuna semina, atalipia kwanza semina kwenye hiyo hoteli. Anakuta kuna vikutano vya kutoka, mkutano ungeweza ukafanyika Dar es Salaam, lazima wataufanizia nje ya Dar es Salaam, labda hata Morogoro au Kibaha, ili kusudi walipwe night. Lakini pale hakuna maji na wala hawajalipia bili, lakini shughuli zingine fedha zinapatikana. Kwa hiyo fundisho la kweli ni kukata.